GR City ni hoteli ya kisasa inayotoa huduma bora ndani ya jiji la Mbeya. Huduma zinazotolewa GR City ni malazi, vyakula na vinywaji vya kila aina. Pia GR City Hotel ina kumbi mbili za mikutano, sherehe, semina na harusi. GR City inapatikana katikati ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, mkabala na barabara kuu iendayo nchini Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0655 500449 au 0787 500449 na 0622 381737 au kwa barua pepe info@grcityhotel.com. GR City Hotel ndiyo jibu lako. Nyote mnakaribishwa.
Yes, I do. Say yes, I do.
Kutokana na mauzo ambayo yapo sasa hivi, kwanza hela imepanda value sana. Hii milioni 100 ilikuwa ni ya zamani sana. Ilikuwa zamani mtu kufika milioni 100 ilikuwa ni hela nyingi. Kwa hiyo ndio maana aliweka kiwango hicho. Lakini kwa sasa hivi inahitajika lazima hii sheria ibadilishwe, iende kwenye milioni 200, 300 kuendelea. Kwa sababu zamani transport haikuwa saa hizi milioni 2 kwenda Dar es Salaam ilikuwa ni 600,000. Kwa hiyo ilikuwa mtu kufika kwenye milioni 100 ilikuwa ni hela nyingi. Kwa hiyo wafanyabiashara kuilalamikia hii, mimi naona ni haki kubwa. La pili, ugomvi wangu mkubwa sana kama mwenyekiti alivyosema kwenye maduka. Madukani ukienda kununua spare, maduka mengi hawajakuwa registered na VAT. Kwa hiyo ukinunua kifaa kinakuwa haina risiti yenye VAT, ambayo hilo ni tatizo kwa wewe mtu ambaye unachaji VAT. Kwa hiyo nilikuwa naomba TRA pia mkono nao upande wa kwenye maduka nako iende, kwa sababu au mwenye duka anaweza kukuuliza nikuandikie risiti ya VAT au nisikuandikie, inabidi uongeze. Ina maana utapewa bei mbili.
Ndio.
Bei ya kwanza utapewa ambayo haina VAT, bei ya pili utapewa yenye VAT, ambayo si sheria, si halali.
Naam.
Sasa wewe mtu pale ukishaambiwa hivyo kwa kutokana na ile hela ya juu unasema basi nipe bila risiti, tayari hapo umeshaumia. Na kwa mfanyabiashara ambaye yuko registered na VAT hawezi kukubali. Kwa mfano kama mimi siwezi kukubali, namwambia niandikie na VAT.
Niandikie, nipe risiti ya
Kitakachofuata hapa atakwambia network hamna au mashine yangu mbovu.
Kuhusiana na tofauti za usajili kati ya A, B, C na D, tumeona kwamba ukienda TRA pale unachokutana nacho pale ni kwamba kila gari labda 840,000. Una gari ngapi? Na gari tatu. Sasa kwa nini hapa unatueleza kwamba kuna vitu mnaviangalia, lakini kwa nini tukifika pale tunakutana na taarifa kwamba kila gari 840,000, na ninyi kumbe mna utaalamu wa kuangalia hii gari ina muda mrefu, imefanya muda gani, lakini mteja anapokuja pale ninyi mnachoangalia kwamba kila gari 860,000. Huu ni utaratibu na ni sheria imewekwa. Sasa bahati mbaya sisi wananchi mara chache sana kupita kwenye sheria, kwa hiyo tumeendelea kulipa hivyo. Na hapa leo unatuambia kuna utaratibu mnao, mnajaribu kuangalia. Kwa nini huwa hamwangalii? Mnafika hatua ya kutupangia tu kiwango?
Nachokijua, gari namba A na gari namba C, namba D, hata mzunguko wa kibiashara hesabu ni tofauti, kwa sababu haiwezi gari namba A ikaleta hesabu sawa na namba C na namba D. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hata mteja tu anapokuja ni wazi akikuta namba D hapo namba C, we namba A hawezi akakuchukua. Na hata kama akikuchukua basi atakuchukua kwa malipo madogo. Na wakati mimi kodi nimekadiriwa kubwa.
Hapa watu wanayo watu mambo moyoni wanashindwa kuongea, ila mimi naomba nijitoe mwanga niongee. Ukiwa kama afisa wa TRA umekuja hapa, tunaongea vizuri, lakini tukitoka hapa tukiwa ofisini pale TRA hawatusikilizwi kama tunavyosikilizwa hapa. Na baadhi ya maafisa sio waadilifu. Naongea na kwa sauti na naomba mniyafanyie kazi. Hapa tunaongea kwamba nina gari nimepata ajali wa Mbuyuni, nilishakadiriwa kodi awamu ya kwanza ambayo iliisha mwezi wa tatu, wa tatu kuja wa sita, wa sita kuja wa tisa, wa tisa kuja wa 12. Kulingana na lile jambo limeniletea tahamaki, nimepata matatizo, gari imechochora na mawazo na marejesho na madeni na matatizo. Nimekaa ndani ya miezi mitatu narekebisha gari, kuja mwezi wa tano rejesho linanisumbua la benki na huku na matatizo mengine. Naenda pale TRA, bwana samahani, mimi gari yangu ilipata matatizo haya na haya, kwa hiyo hii kodi naomba unirekebishie. Na kuambia kiongozi hawakusikilizi. Na hiyo hiyo gari ndio kurekebisha, una wiki ya kwanza kwamba nitafute hata rejesho moja niweze kurekebisha hata huku benki. Bado wakikamata ile gari naandikiwa na faini. Na hayo yamenitokea mimi, sio kwamba natoa labda na mhandisi ya mtu.
Tunawalipa nyie, mnapata mishahara, mnavaa tai. Sisi tunateseka huku mtaani, endapo tunakuwa na matatizo, kwa nini hamtusikilizi? Mimi nimepata gari ajali, gari yangu ilikaa miezi 4, nimenyosha naingia barabarani, nimesahau, nimechanganyikiwa, gari imeisha stika. Naenda TRA natoa maelezo, sema kwa nini kuandika barua? Naandika barua tu na matatizo, na pressure, nimekonda na matatizo, nyumba yangu imechorwa inauzwa na matatizo mengi. Kwa nini hamnisikilizi? Napeleka vielelezo bwana, gari ilipata ajali, documents za polisi hizi hapa, picha za ajali hizi hapa. Kwa nini hamtaki kuamini? Mnabaki mnanikandamiza tu. Na huku mama amesema msitumie nguvu. Nyie mnatumia nguvu, kwa nini msitumie akili?
Tuondoke na figures actual. Tukisema makadirio makadirio makadirio, na maana kuna wengine wakienda pale kwa uelewa wa tuliokuwepo hapo, unaweza kukuta labda huyo anakadiriwa kodi ndogo, lakini ukifika pale unapolipa provisional tax, provisional tax ni kodi ambayo imeshakadiriwa. Kwa hiyo leo mimi nikitaka kununua gari, kwa mfano, nataka kununua gari mpya, nakuja TRA, nataka nifanye biashara ya usafirishaji. Kwa mimi mwenye gari moja inatakiwa kwa mwaka provisional ipe kiasi gani? Kwa hiyo tupate hiyo figure. Je, mimi leo nimenunua gari ya mtumba, nimekuja hapo, kwa mimi ninavyoelewa kwa TRA hakuna gari ya mtumba, hakuna gari mpya, kodi kwa gari moja labda kwa semi ni milioni 2 kwa mwaka, kwa mfano. Sasa naomba utupatie zile actual figures ambazo zipo, tani 3 mpaka tani 5 kadhaa, tani 10 mpaka tani 15 natakiwa ulipe kadhaa kwa mwaka, tani 30 inabidi ulipe tani kadhaa kwa mwaka. Hiyo nimezungumzia swala la malori. Tusiwatenge wa mabasi, na huu pia wa mabasi wamo.
Kwa kweli kwenye usafirishaji hizi mashine hazitufai. Hazitufai kabisa mheshimiwa. Yaani hapo mmetuongezea matatizo juu ya matatizo. Kwa sababu yani zimekuwa na changamoto nyingi ambazo ni kubwa sana. Kidogo ukienda kule utasikia nakwambia sijui window spray sijui imekufa. Kwa hiyo inatakiwa 200,000. Bado hapo gari unakuta limepasuka matairi ulikotoka. Kuna vitu vingi ambavyo vinakusumbua, traffic wamekupiga faini, bado mzigo wa watu haujafika, umekutana na afisa naye anataka faini pia. Lakini hii mashine yenyewe imekufa, ilikuwa ni nzima kwenye msukosuko tu ya gari. Na mnatushauri tutembee na zile mashine. Kwa hizo mashine bwana sisi hazitusaidii. Na tunapenda sana kulipa kodi, sisi ni wadau wa serikali. Maana mjenga nchi ni mwananchi mwenyewe, lakini kwa staili kama vile mnakuwa mnatukandamiza. Mnatukandamiza kwa kweli, hatufanyi kazi kwa uhuru na kwa amani. Kwa sababu hazina nani. Na hizi hata TBS ya wapo za mashine, sio wameagiza China, sio wameagiza wapi. Basi bora mngeweka hata kama mashine zile zinaagiza wapi, TBS wazipitie. Hata tunapofanyia kazi tuwe tuna imani nazo. Kwa sababu kama wanavyosema wajumbe, changamoto ya network ni kubwa. Na muda wote mashine inazima. Unaweza ukatoa risiti, ukija kutoa ya pili mashine imegoma. Lakini akija afisa anakupiga faini.
Bado nanyanyaswa. Lakini wakati huo nimekwisha lipa pesa yangu kuchukua ile mashine na mashine imekaa miezi 3. Kwa maana hiyo mnatumia mitaji yetu 500,000 yangu au 700,000 yangu ili mkanunue zile mashine. Hicho kitu kinanisikitisha sana.
Tatizo la kwamba wa TRA hawawi wawazi, ambapo hawawi wawazi kwamba wao wanaweza wakaruhusu kwamba mimi ukanipa risiti kabla sijalipa mapato,
Yaani wao wanaweza kukupa risiti kabla hujalipa.
kabla sijalipa mapato, ndio.
Sahihi bwana, endelea ndugu yangu.
Kwa sababu sisi tunapochukua mzigo wa mteja, mara nyingi sana mteja analipia mbele ya safari.
Endelea. Naam. Naam.
Sasa mimi nitaandikeje risiti kabla sijalipwa? Kumbuka kuna stori ya moja sisi Wakinga tuteme kalimdhulumu Muhindi mmoja, akapewa risiti. Alipopewa risiti akasema, bwana, mmeshaniandikia risiti, mzigo naondoka nao. Kwa hiyo hata mimi nikimpa mteja ile risiti, nikifika mbele ya safari anasema bwana, mimi nimeshakulipa.
Aha.
Sasa mimi ndio nitakayeingiliwa.
Naam, naam.
Hebu liwekeni sawa. Unajua kuna vitu vingine mnaingia kama siasa siasa hivi, muwe wawazi.
Wa magari ya kwetu sisi ni kwamba kwa mfano kama Dar es Salaam unakuta umepakia hapa boksi mbili hapa tatu. Hivyo hivyo halikadhalika hata huku Mbeya unakuta umepakia mahindi Mbalizi gunia 20, utakuja Mwanjelwa 20. Sasa Dar es Salaam ilitokezea tumepakia boksi tatu, TRA walikuja wakasema weka pale, tunaomba risiti. Jamani, ndio tunaanza kupakia, tunaomba risiti ya hivi ulivyopakia. Sasa kwa mfano mizigo yenye mchanganyiko kama hii ya watu wa hali ya kawaida, unakuta huyu ana boksi mbili, tatu, nne, ngapi? Sasa je, utaratibu unakaeje pale wa kutoa hiyo risiti? Moja. Ndio swala kama la mjumbe lililopita hapa kwamba je, anapakia mahindi kwamba hapa tani moja, hapa tani mbili, lakini mwisho wa siku anakuja afisa, wewe hapa ni faini, umepakia bila risiti.
Sasa je, inakaeje hiyo?
Naitwa Eliasa Mwanginde, mimi ni mwenyekiti wa wamiliki wa malori mkoa wa Mbeya, na ni kwamba leo tumekuwa na kikao na wenzetu maafisa wadau wenzetu wa TRA ili tuweze kuzungumzia mambo yanayohusiana na kazi yetu, kwa sababu sisi ni wadau wao muhimu sana. Namshukuru Mungu ni kwamba kikao kimekwenda vizuri kabisa. Wametoa mada kwa vizuri kabisa na nyingi zilikuwa zimelenga hasa kwenye yale maeneo ambayo na sisi tulikuwa tunayalenga hayo, ili tuje kuelimishwa, tuje kuwekwa sawa. Jambo la kwanza kubwa kabisa lilikuwa ni namna ya makadirio ya mapato kwa mwaka kwa wadau wote wana umoja. Hilo limetolewa ufafanuzi kwa sababu wadau wengi walikuwa hawako kwenye ufahamu mzuri juu ya hilo, lakini imefafanuliwa sana kuanzia wale walipa kodi wa chini, wa kati na wa juu. Kwa hiyo imefafanuliwa vizuri sana. Ilikuwa ni kero mojawapo. Kero ya pili ilikuwa ni kwenye hizi mashine ambazo kwa mujibu wa sheria inabidi kila mfanyabiashara awe nayo, hizi EFD mashine za kutolea risiti. Hizo pia imekuwa ni changamoto kwa sababu kwanza kabisa ni mfumo mgeni kwa wafanyabiashara, alafu pili ni pale ambapo wafanyabiashara wanatakiwa, hasa wasafirishaji, wanatakiwa watoe risiti kabla hawajalipwa. Tunaambiwa tutoe risiti kabla hatujalipwa. Hilo limekuwa ni kikwazo kwetu, kwa sababu kwa mujibu wa sheria tunayoifahamu sisi ni kwamba unatakiwa ulipwe ndio utoe nini risiti, sio utoe risiti alafu baadaye ndio uje ulipwe. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwetu. Tunaishauri serikali iliangalie vizuri sana kwa matransporter kwamba ili suala la kumwambia transporter atoe risiti kabla hajalipwa ni changamoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu naweza nikapakia mimi kama transporter naweza nikapakia mzigo, gari kaondoka, hatuwezi kuyajua ya mbele ya Mungu. Gari inaweza kupata ajali. Sasa gari imepata ajali au mzigo njiani umeibiwa.
Naitwa Serapio Rwanda, afisa huduma na elimu kwa mlipa kodi nyanda za juu kusini. Leo tulikuwa tunatoa elimu kwa wamiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo. Kwa hiyo waliandika barua kuomba elimu hiyo, kwa hiyo tumepata nafasi ya kukaa nao na kuwaelimisha hasa katika sheria ya kodi ya mapato, kodi ya ongezeko la thamani, ununuzi na matumizi ya mashine za kutolea risiti EFD, na walikuwa na maoni na malalamiko yao. Tumeyachukua yote haya tunayapeleka kwa ajili ya kuyafanyia kazi. Lengo ni kuhakikisha kwamba watu wananchi wanakuwa na uelewa wa masuala ya sheria za kodi na taratibu zake, lakini pia wanapata nafasi ya kutoa changamoto ambazo wanakutana nazo katika shughuli zao ili tuweze kuzitatua.
Na unafikiri hiki kikao kimekuwa kina tija gani sasa kwa wamiliki pamoja na nyinyi wa TRA, kwa sababu kumeonekana kuna changamoto kubwa sana hasa katika masuala ya vati, pia katika masuala ya ushuru wa forodha na changamoto nyingine ambazo zinaweza kujitokeza.
Changamoto ambazo wanakutana nazo ni nyingi, zinatokana na uelewa wa sheria za kodi, lakini pia ni changamoto ambazo muda mwingine zinatokana na sheria na taratibu ambazo zinaweza zikawa zinasimamiwa na mamlaka zaidi ya moja. Kwa hiyo kwa kupata nafasi hii watapata maelezo kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania, lakini pia wanapata nafasi ya kuweza kugundua kwamba changamoto nyingine wanaweza wakazitatua katika taasisi nyingine. Kwa hiyo tunajua kwamba kwa uelewa huu utawasaidia watu kuelewa hizi taratibu na kulipa kodi kwa hiari.
Sasa waondoke na matumaini gani kupitia mkutano huu?
Matumaini yangu kwamba wananchi wameelewa taratibu na sheria, lakini pia wameelewa changamoto zao na jinsi ya kuzitatua, lakini pia wameelewa kwamba kuna changamoto nyingine ambazo wanaweza wakazitatua katika taasisi nyingine, basi watafuatilia ili kuweza kuzitatua.
Kuna hili ambalo linazungumzwa kwamba wafanyabiashara wanakimbia kutoka hapa kwetu wanakimbilia nje kwa sababu kule kuna unafuu wa ulipaji kodi kuliko hapa kwetu. Labda hili unalizungumzieje? Labda unawapa nini matumaini gani sasa Tanzania kwamba sasa kwetu ni rafiki kwa kulipa kodi kuliko kwenda nje ya nchi.
Na tunasema kwamba sheria za kodi mara nyingi ziko katika kila nchi, inakuwa na sheria zake za kodi. Hakuna sheria za kodi ambazo zinavuka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo kwa nchi yetu sisi tuna sheria zetu, na katika nchi nyingine na zenyewe wana sheria zao. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba kwa sababu hawawajibiki kulipa kodi katika nchi nyingine, hawawezi kupata nafasi ya kuzifuatilia sheria za kule. Kwa hiyo unaweza kukuta kuzifuatilia sheria za kule na zenyewe zina changamoto kwa namna ya kwao, lakini na sisi hapa tuna changamoto hiyo. Lakini cha msingi tu ni kuweka uzalendo, kwa sababu nchi hii itajengwa na wananchi, na wananchi ni wanajenga nchi kwa kulipa kodi. Kwa hiyo wanapowajibika kwa uzalendo wao, basi kodi itakusanywa na nchi itapata mapato ya kutengeneza miundombinu. TRA kama nilivyosema kwamba kuna sheria mbalimbali, kuna sheria ya kodi ya mapato, na kodi ya mapato unalipa kulingana na mapato utakayoyapata. Kwa hiyo huwezi kodi ya mapato tofauti na ada. Ada ni unaweza ukasema kwamba kwa aina hii ya biashara basi ilipe kiasi hichi, au mtu huyu alipe kiasi hichi. Lakini kodi ya mapato inategemea na mapato utakayopata, na mapato utakayopata hayawezi kuwa ni moja kwa moja, kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo lazima taratibu zile za kodi ya mapato zifuatwe ili watu waweze kulipa kodi sahihi.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.